Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed, atafuatiwa na Mheshimiwa Mharami Shabani Mkenge. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipa nafasi nami jioni hii ya leo niweze kuchangia hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza kabisa nianze kunukuu hotuba ya Mheshimiwa Waziri aya ya 77 ukurasa wa 65 unaosema kuhusu Zanzibar. Kwa maneno aliyoweka ya kunukuu, napendekeza kutekeleza utaratibu wa kuruhusu mapato yanayotokana na kodi na tozo za Muungano kwenye mapato yanayotokana na visa ili yaweze kutumika pale yanapokusanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, mapato yanayotokana na tozo na visa za Zanzibar yaonekane kwenye bajeti upande wa Zanzibar, kuidhinishwa na kutumika kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, hii kwa Wazanzibari imekuwa ni jambo jema sana na inakwenda kuendelea kutatua zile kero mbalimbali zinazogusa muungano wetu. Lakini niombe Mheshimiwa Spika, serikali, maana maneno sio vitendo. Kwa hiyo linapozungumzwa tunaomba sana liende kwenye utekelezaji na tuweze kuona utekelezaji huu. Kama bajeti inaanza kutumika Julai, basi utekelezaji huu na makusanyo Julai, kuanzia Julai Mheshimiwa Spika, yakaanze kutekelezwa na yakaweze kutumika kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye kuisaidia serikali ili tuweze kupata mapato. Naenda katika sekta ya uvuvi. Sekta ya uvuvi, Mheshimiwa Spika, ni sekta ambayo inachangia pato la taifa 1.8%. Lakini mapato yanayotokana na mauzo mbalimbali ya bidhaa za uvuvi ni 3%. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa sana, hii sekta ni kubwa na ni pana, lakini pato ambalo limetajwa hapa 1.8% ni dogo kulinganisha na rasilimali zinazotokana katika bahari. Mheshimiwa Spika, bahari yetu Mungu ametujalia kwa kweli neema kubwa sana. Ina rasilimali nyingi sana za kutosha, na kama serikali itajiwekeza zaidi, basi tuna uwezo wa kupata pato kubwa ndani ya taifa letu, lakini tutapunguza hata hizi kodi mbalimbali ambazo zinawagusa wananchi wanyonge, na wakaweza kupunguziwa mzigo huu, mapato yakawa yanaongezeka kupitia sekta hii. Mheshimiwa Spika, ukipitia bajeti ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya miaka 5 iliyokwisha, wizara hii ya uvuvi, Mheshimiwa Spika, imekuwa ikipatiwa 21% tu ya bajeti katika utekelezaji wake. Hii Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, inaonekana wazi kwamba serikali bado haijaamua kujiwekeza vizuri katika wizara hii. Ikiwa miradi ya maendeleo inapewa 21% kwa miaka 5, tusitegemee kama kuna mabadiliko wala kupata mapato katika sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika rasilimali ambazo zipo ndani ya bahari nilizungumza, nakumbuka swala zima la uhifadhi wa matumbawe, na nikatoa mfano wa baadhi ya wageni ambao huwa wanatembelea kama kivutio na tunapata mapato mingi kama serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, nje tu na matumbawe kuna kilimo cha mwani. Kilimo hichi Mheshimiwa Spika, cha kushangaza kwamba serikali yetu bado haijatupa jicho na wala haioni kama kuna umuhimu wa kuwekeza zaidi kwenye kilimo cha mwani. Na ni kilimo ambacho Mheshimiwa Naibu Spika kinalimwa kwa muda wa wiki 6 tu na watu wanavuna. Kwanza kilimo chake ni cha muda mdogo, lakini tumepewa bahari ambayo ndio sehemu sahihi tuna uwezo wa kupanda mwani wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, faida ambayo inapatikana katika kilimo cha mwani, kwanza tutatengeneza ajira pana, maana watu watajiajiri kwenda baharini, lakini na tutakuwa na viwanda nje. Tunazungumza kila siku tunahitaji kuwa na Tanzania ya viwanda, Lakini tutakuwa na viwanda, mwisho wa siku hatutakuwa na rasilimali vile vile kwenye viwanda ambavyo tuko navyo. Mheshimiwa Spika, nje tu na ajira, mwani ni chakula. Una uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali na binadamu tunavitumia, ni vyakula vya kila siku. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, mwani pia hutumika kama vipodozi. Wakina mama wengi wa Kitanzania tunatumia cosmetic kutoka nje ya nchi, wakati tuna rasilimali zetu nyingi. Ukianza na hii mwani, tunaweza kutengeneza masabuni na vitu vingi na tukavitumia wenyewe. Kwa hiyo kuna haja, Mheshimiwa Spika, serikali nao kutupa jicho kwenye kilimo hichi cha mwani ili tuweze kuokoa taifa letu na kupata mapato. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kilimo hichi cha mwani tukizungumza kwa dunia, tuchukue mfano nchi ya Indonesia ndio imekuwa ya kwanza ikilima mwani na ndio nchi ambayo inafanya vizuri kwenye sekta hii ya mwani. Mheshimiwa Rais alisema kwamba tuwe tunajaribu kuwa tunawakopi watu wanaofanya vizuri, sio dhambi, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo na sisi nadhani wakati sasa watu wa Indonesia walio wengi wametajirika kupitia kilimo cha mwani, lakini wana viwanda vingi vya kutengeneza madawa, vya kutengeneza vipodozi, wanatumia mwani kama chakula na bado maisha yao yamenyanyuka vizuri sana. Kwa hiyo ni shauri tu serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tuwekeze kwenye mwani. Lakini kama serikali tumeona labda imekuwa mzigo mzito au tunaona ni jambo ambalo haliwezekani, wawekezaji wapo tayari na wanahitaji hii bahari, wanaiangalia kwa jicho la huruma sana na wanaitamani kama leo waipate na waweze kuwekeza ili tuweze kutengeneza ajira pana kwa taifa hili, ili tuweze kutengeneza pato la taifa ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, niende katika sekta ya utalii. Sekta hii, Mheshimiwa Naibu Spika, nayo imekuwa ni chachu ya uongezaji wa pato letu, tunaizungumza kila siku. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia sekta hii, utalii ambao umejikita zaidi ni utalii wa wanyamapori. Maana tumekuwa hatufocus kwenye utalii mwingine. Yaani tumeganda tu kwenye wanyamapori, sisi kila siku wazetu kutangaza sijui tuna Ngorongoro na sehemu zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa utalii wa wanyamapori tunahitaji kupanua wigo zaidi pia. Lakini vile vile kama sisi hatuwezi, wawekezaji wapo wa ndani na wa nje, Mheshimiwa Naibu Spika, wako tayari, wanahitaji hii nchi kwa ajili ya kuwekeza. Wao watatengeneza pesa, lakini na sisi tutatengeneza mapato. Ndio kinachotafutwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kuiokoa nchi yetu kwenye masuala mazima ambayo yanaleta maendeleo. Hata ukipitia ripoti ya CAG, Mheshimiwa Spika, alishauri na yeye CAG kwamba utalii wa Tanzania una haja sasa ya kuenda kuingiza katika utalii mwingine na kuanza kuutangaza. Tusing'ang'anie kwenye swala zima la wanyamapori. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nishauri tena serikali iweze kutengeneza mikakati iliyokuwa bora ili tuweze kusimamia sekta hii vizuri sana. Lakini hali kadhalika, Mheshimiwa Spika, unapopitia pia hii hotuba, Mheshimiwa Waziri alisema kwamba kwenye hotuba yake watapunguza ada ya leseni za biashara za utalii kutoka dola 2000 hadi dola 500. Mheshimiwa Naibu Spika, kupunguza tu ada kwenye leseni bado hatujasaidia kwenye hii sekta, kwa sababu tuna changamoto nyingi ambazo zinaikabili sekta hii. Ukiangalia miundombinu yetu ni mibovu sana, sehemu ambazo zina vivutio havifikiki. Kwa hiyo mimi nishauri serikali waanze kwanza kuboresha sehemu zenye vivutio vya utalii, watengeneze mabarabara, viwanja vya ndege, ili watalii wao wana uwezo wa kufika vizuri na kuweza kuingiza pato ndani ya taifa letu. Lakini pia kuwe kuna mazingira rafiki, tupunguze sitofahamu kwa wawekezaji wetu, maana uhamiaji anamganda mwekezaji.
Sijui halmashauri anamganda mwekezaji na wengine wengi. Imekuwa harassment kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo tupunguze hizo harassment kwa wawekezaji wetu ili na wao waweze kuwekeza kwa kujiachia na kuweza kulisaidia taifa hili kwa kuwapa ndugu zetu ajira, lakini na kuisaidia taifa hili kwa kuweza kutuingizia mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana.